Kundi la Thenashara. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Hili ni kundi ambalo kwenye assignment yako ama kwenye kile ambacho Mungu amekuitia ukifanya, tafuta sana uwe nao. Kundi la Thenashara ama 12 ni kundi ambalo watakusaidia ili kutimiza kile ambacho Mungu amekuleta hapa duniani kukifanya. Ni watu ambao watahakikisha kwamba wamekulinda, wamekutia nguvu, wamekusupport ili kuhakikisha kwamba umefanikisha kile ambacho Mungu amekuleta duniani kukifanya hapa, amekuleta kufanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona wakati ule watoto walikuja kwa Yesu, maandiko yasema kwamba wale wanafunzi wa Yesu wakawazuia watoto. Yesu akawaambia, msiwazuie, ondokeni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Yaani watakulinda kwa vyovyote, watakusapoti kwa vyovyote, ili wahakikishe kwamba umefanikisha kile ambacho umekuja hapa duniani kukifanya. Kwa hivyo kabla hujaanza kile ambacho Mungu alikuleta duniani kukifanya, lazima uhakikishe kwamba uko na hili kundi ambao watakusaidia, maana kuna wakati utakata tamaa kwenye maisha, kuna wakati ambao utahitaji usaidizi, kuna wakati utahitaji support. Elewa. Lakini hili kundi kama wakitumika na shetani wanakuanga ni wasaliti. Kwa mfano Yuda alipokutumika na shetani alimsaliti Yesu kwa sababu ya kukaa na wewe karibu, wakajua siri zako. Mara zingine wanaweza akakuzoea hata wasisaidike, lakini mtu mwingine ako mbali akasaidika. Ndio maana maandiko yasema ya kwamba yule mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kumwaga damu akamguza Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamgusa kila siku, si eti kwamba kuna mambo, yani kuna mambo walikuwa hayajakaa sawa kwao, lakini mbona hawakuwa na impact, yani hawakupata benefit ya kumguza Yesu kwa sababu walikaa na Yesu akamzoea. Ni kundi ambalo wanakuanga na tabia wakati mwingine ya kukuzoea, na kwa sababu ya kujua sana waweza kukusaliti kama Yudasi vile alimsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kundi lingine ambalo utakutana nao kwenye hatima yako ni kundi la wafuasi wa siri, mtu ambaye atakufuata kisiri. Yaani huyu mtu anakupenda tu, anapenda huduma yako, anapenda kazi yako ambayo unaifanya, lakini anakufuatilianga kisiri, kwa sababu number one, kwa sababu ya status yake, kwa sababu ya level yake ya vile anafanya kazi, kwa sababu ya kule anakofanya kazi aruhusiwi labda kuchangamana na wewe, lakini anakufuatilia. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nicodemus. Nicodemus alikuwa ni Mfarisayo. Akamjia Yesu usiku kwa sababu alikuwa anaficha identity yake kwamba asije akajulikana na Mafarisayo wenzake kwamba anamfuatilia Yesu kisiri. Akamwendea Yesu usiku, akaanza kumuuliza Yesu kuhusiana na mambo ya mbinguni, kuhusiana na mambo ya kuokoka, vitu kama hizo. Ni kundi la watu ambao watakuwa ni kundi wanakufuatilia kisiri kwa sababu labda mko mbali, labda ni mtu ako nchi nyingine tofauti na ile nchi unaishi. Kwa hivyo itabidi akufuatilie kwa runinga, kwa TV, wapi hivyo hivyo, lakini mfuasi wako wa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu kama Nicodemus wanakuanga na hatari ya kukosa ufalme wa mbinguni. Number one, kwa sababu maandiko yasema bali waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia number two, Yesu anasema ya kwamba heri muwe baridi ama muwe wa moto, kwa maana msipokuwa wa moto ama baridi nitawatapika. Yesu ukiwa hauna msimamo, ukasimama upande mmoja, aidha kwa shetani ama kwa Mungu, yaani ukawa uko hapo katikati, huwa anakutapika ili uchukuliwe na shetani vizuri. Lakini pia hao watu wanakuanga na hatari ya kukosa ufalme wa mbinguni, maana maandiko yasema ya kwamba sionei haya injili ya Bwana, kwa maana ni nguvu ya Mungu ileta, ama kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Unapoonea haya injili ya Mungu, ujue kwamba unakosanga uwezo, unakosanga nguvu ya kuokoka.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba mbali wote waliompokea Yesu akawapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Unapomkubali Yesu, unapokosa kumwonea Yesu haya, ujue kwamba kuna uwezo utatiwa ndani yako wa kukufanya kuwa mwana wa Mungu. Lakini pia hili kundi la wafuasi wa siri huwa wanakuanga wanaweza wakakosa kurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba Yesu anasema ya kwamba atakaye nikiri mbele ya watu nami nitamkiri mbele ya malaika zangu, na atakaye nikana mbele za watu nitamkana mbele za malaika zangu na mbele za Baba yangu wa mbinguni. Kwa hivyo unaposhindwa kumkiri Yesu ukajificha, ukawa unafuatilia Yesu lakini kwa siri, ujue kwamba unakuanga kwenye hatari ya kwamba Yesu akakosa kukukiri kama we ni mwana katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikimalizia, kundi lingine ambalo kwenye hatima yako lazima utakutana nao. Nimesema kwamba hilo kundi ndio tumepitia, ni kundi la wafuasi wa siri ambao lazima kuna watu watakufuatilia, kile unakifanya wanakipenda, lakini watakufuatilia kisiri. Lakini kundi lingine ni kundi la watu ambao tunawaita watunza siri. Hao ni watu ambao ukiwa na jambo ambalo linakukumba, jambo ambalo linakuumiza, jambo ambalo hutaki lijulikane na watu wengi, ndio watu ambao una open kwao mambo ya siri. Soma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa kwanza na mstari wa 9. Yesu alipokuwa anaenda mlimani ili kwenda kuomba, maandiko yasema kwamba mavazi yake yakabadilika, akakutana na Musa na Elija. Kumbuka alikuwa ameenda na wanafunzi watatu. Alikuwa ameenda na Petro, Yohana, sijui mwingine alikuwa ni mwanafunzi gani, lakini alikuwa anaenda na watatu mahali ambapo kunahitajika siri itunzwe. Lazima kwenye assignment yako, kwenye hatima yako ukuwe na watu ambao unajua wanaweza wakakutunzia siri zako. Hata kwenye ndoa, ukiingia kwenye ndoa lazima uwe na mtu ambao unajua huyu mtu, kwa sababu kuna mambo ya siri ambao mtayafanya, lazima akuwa na uwezo wa kutunza siri. Yesu alipokuwa anaenda mlimani kuomba pale Gethsemane, aligawa makundi ya wanafunzi wake. Kuna wale walikaa chini ya mlima, kuna wale walikaa katikati ya mlima, kuna wale ambao Yesu akapanda juu ya mlima akiwa peke yake. Maana aliona hata huko juu sio salama akienda na hao watatu, akawaacha katikati, wakaenda wakalala. Yesu akapanda kule juu mlimani, maana ile siri alikuwa anaipokea kule, kile ambacho alitaka kukipata kule milimani haongeweza kukipata, maana walilala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hili ni kundi la watatu ambao ni watu ambao wanaweza kukutunzia siri zako, ambao unaweza ukawaambia mambo yako, na hata mkikosana ikuwe hakuna siku watakuja kutoa siri zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kundi lingine la mwisho ambalo kwenye hatima yako unafaa kuwa nalo ni kundi la yule mmoja apendwaye sana. Kila mtu katika assignment yake ama kwenye kazi ile ambayo Mungu alimuitia kufanya, kuna mtu ambaye lazima utampenda kuliko wengine. Yesu alikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye anampenda kuliko wengine, ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 13 na mstari wa 23. Huyu ni mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda kuliko wanafunzi wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka akamwambia kwamba hatokufa mpaka siku ile atakutana na Yesu. Ndio maana utaona kwamba Yohana alikuja kukutana na Yesu akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Hapo ndio sasa baada ya kuwa ameandika barua, akaandikia yale makanisa, ndio hivyo hivyo akakuja akafariki. Walijaribu kumuua kwa namna tofauti, wakamweka kwenye pipa la mafuta, wakamkata mikono, wakamweka kwenye kisiwa cha Patmo, lakini hakufa mpaka siku ile alikutana na Yesu, kwa sababu alikuwa ni kati ya wanafunzi ambao Yesu alikuwa anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi ukimpenda huyu mmoja sana kwenye assignment yako, kile kinatokeanga ni kwamba wengine watakuwa na wivu na yeye. Yakobo alikuwa anampenda Yusufu sana. Ndio maana Yusufu unaona alienda akauzwa kwa Wamidiani, akaenda jela, vitu kama hizo.
Baba Mungu, ni asante kwa sababu ya kile nimefundisha, wasaidia watu hawa leo kwa jina la Yesu.